Mtazamaji, hebu tafakari. Wewe ni daktari na kazi yako kuu ni kusaidia wagonjwa na hata kuokoa maisha yao. Ila ufikapo nyumbani, uwezo huo ukuishia tu pindi unapomtazama mtoto wako.
Kisa na mkasa, mtazamaji, ni kwamba mtoto wako anaugua ila ni nje ya uwezo wako, na lilosalia ni kuhuzunika tu, usijue la kufanya, kwani mfuko hauruhusu.
Tazama.
Follow me.
Kama ujasiri ungekuwa mtu, angekuwa Karita. Kama ukakamavu ungepewa jina, lingekuwa Karita.
You can catch me.
Kama matumaini yangekuwa na ndugu, angekuwa Karita. Na kama imani ingekuwa na pacha, angekuwa Karita.
Ah, I made it. Karita alizaliwa na matatizo ya kimombo tunaita PFFD, ambayo ni Proximal Femoral Focal Deficiency, ambayo mguu unakuwa ni mfupi, goti linakuwa inasogea juu, wakati mwingine inaweza ikaathiri miguu zote mbili au moja.
Wanasema ganga ganga ya mganga hulaza mgonjwa na tamaa, ndiposa kila anayeugua hukimbilia hospitalini kupata tiba. Lakini kwa Beverly Mitei anatoa tiba kwa wagonjwa kila siku ya wiki.
This, the ankle joint here is missing. The bone that is there here, bone. So this is actually not the knee.
Yeye huishia kushika tama anapofika nyumbani akiwa amekosa kumpa tiba mwanawe, na kila siku zinavyosonga wasiwasi wake ni kwamba hali hii ikabakia milele.
Mbali na PFFD, Karita alizaliwa na tatizo ambalo linaitwa ulnar dysplasia. Kwa hiyo anakosa vidole viwili vya mkono wa kushoto, na hivyo vidole vitatu, mbili kati ya hizo zilikuwa zimeshikana. Tulimpeleka akafanyiwa upasuaji wa kuweza kuzifanya zile vidole viachane.
Ni hali iliyogunduliwa akiwa na wiki 17 tumboni mwa mamake.
In baby Karita's case, he has half of the upper part of the femur not forming. She also has this condition where the socket is poorly developed and is not well oriented. So in part, she doesn't have the thigh bone articulating or meeting the socket or the hip joint.
You share, you share.
Na kinachowatia kiwewe, hili ni tatizo ambalo sio wengi wamekumbana nalo na linahitaji wataalam.
In the event where you don't have subspecialists, because these are subspecialists in this specific area, they are not available. But even if they are available, you might only get a waiver on human resource aspect. But in terms of medical devices which are going to be used in terms of care, you have to foot the bill.
And as I talk as a doctor, and I'm looking at a family of doctors, resources and money may look like we have, but the truth is we are human beings. We struggle every bit we have.
Licha ya ile tamaduni ya kuona kwamba mwenye kazi hawezi kwama, lakini kwa daktari huyu amefika ukingoni, kwani anachopata na anachohitaji kutibu mtoto wake ni vitu viwili tofauti.
Kila ninapoamka asubuhi kwenda kazini ama ninapoitwa kwenda kazini, najisikia mnyonge kwamba ninatoka kwenda kutafuta, ila ninaporudi jioni sina suluhisho ya kuweza kumsaidia Karita kupata yale matibabu ili aweze kuwa kama mtoto mwingine. Matibabu ya Karita yatahusisha upasuaji na upasuaji zinaweza zikazidi 5. Fedha zinazohitajika ni zaidi ya milioni 5.
Lakini faraja anayoipata anapotibu wagonjwa wengine, ana imani itaondoa dhiki zake za siku atakapopata tiba ya mtoto wake. Lulu Hassan, Nipashe Wikendi.
Na mtazamaji, tuna imani kwamba Karita atapata usaidizi wa kifedha ili akafanyiwa upasuaji.
Na unajua ni hali ya kusikitisha, wakati wote watu tunasema watu wana shida, lakini pia mujue pia madaktari wakati mwingine pia wao hukumbwa na shida hizo hizo.